Issue kubwa ambayo inazungumza na mashabiki wengi kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo NANDY akionekana amepost picha, yes, figa fulani, viumbo fulani tofauti na jinsi ambavyo alikuwa zamani. Hasa watu wanajiuliza huyu anatumia dawa, amefanya surgery au kuna kitu gani ambacho amekitumia ili kuongeza ile umbo ambayo yuko nalo. BILLNASS amekutana na kamera za E-News, mbibi piga story na moja mchongo ambao amezungumza ni kwamba ni furaha tu ambayo yuko nayo binti sasa hivi. Kuna vitu unajua kunenepa sio mpaka, yani kuna vitu ukiwa unapewa yani fresh tu ikiwemo furaha, umeona? So BILLNASS anyosha maelezo zaidi kupitia E-News.
Kumbe kuna kwenye mitandao kwenye maneno kuna maneno mengi sana. Hapana, na nisingependa kumjibia, na hisi angeweza kujibu, lakini it's just a life na mabadiliko tu ya mwili ya kama mwanadamu amekuwa na vitu vingi vimeongezeka. She's happy right now, she's very happy. I can see even nikimtazama naona kabisa ana furaha sana. So ni furaha tu imeweza kubadilisha kila kitu. It's not about spending money or nini, hapana.
Kwa sababu kuna picha ambazo zinaonekana kwamba NANDY alikuwa na mwili fulani miaka miwili iliyopita na sasa hivi NANDY kuna vitu vimeongezeka. Watu wakasema labda kabusti kidogo.
No, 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 no. Kwa sababu ya mtu anamfahamu yeye, anamfahamu familia yake, ni ana asili ya mili kabisa. Ni so it was labda ni time yake haikuwa bado haja relax na nini.
Uko tayari kumruhusu NANDY aongeze chochote katika mwili wake?
Kuongeza how?
Labda kufanya surgery yoyote akiamua yeye kufanya?
Nope. Kwa sababu ule unaweza kusema ni mwili wake, anaweza kutamani kufanya hayo, lakini athari za vitu kama surgery ni kubwa sana. So siwezi kuruhusu hilo mimi, lakini kwa saizi bado ni wachumba, sijamuoa, kwa hiyo anaweza kuwa na maamuzi yake, lakini ni vitu ambavyo anajua vitu gani sipendi na anaweza kusimamia. Kwa hiyo sio kitu ambacho mimi sitamani kuona akibadilisha chochote, nimempenda the way alivyo. Ikitokea mabadiliko, atokee mabadiliko ya nature, yani kama yeye tu amenenepa labda au amepungua kutokana na hali tu za kimaisha au nini, au mabadiliko tu, chochote ambacho kimepangwa na Mungu. Unajua sisi ni binadamu. Kabla hujaingia kaburini hauwezi kusema hujafa, wanasema hujafa hujaumbika. Kwa chochote ambacho kinaweza kutokea, as in mabadiliko tu ya kiwanadamu, labda amenenepa sana au amekuwa hivi au amekonda sana, hivyo ni vitu mimi naweza kuaccept, lakini sio kutumia labda hiyo sijui surgery kujitengeneza kufanya nini, no, it's too fake, sio vitu ambavyo napenda.
Yeye mwenyewe alishawahi kupenda kuongeza chochote?
No, no, she's alafu hata yeye mwenyewe amekuja kurealize kwamba amebadilika, yani akitazama picha zake ndio anaona kumbe zamani nilikuwa hivi, lakini imetokea tu ni mabadiliko ya katika ukuaji na maisha yanavyoendelea, lakini sio kitu eti alikaa akasema sasa hivi nataka nibadilike, no, imetokea.
Okay, good. NANDY ana tattoo yako eh?
Kwa nini umesema hivyo?
Nimeuliza tu.
Utamuuliza yeye sasa.
Au kuna sehemu ipo?
Hilo swali limekaa sana kiyeye, anaweza kujibu. Yeah.
Sawa, kuanzia ukae na NANDY, kitu gani ambacho umekibadilisha kwake?
Hilo pia nahisi yeye anaweza kulizungumzia zaidi.
You as a man.
Yeah, mimi naweza kusema nimebadilisha hiki na kile na kile na kile, lakini yeye muhusika, unapomfanyia mtu kitu, yeye ndo anapata ile kumbukumbu zaidi, ama kusema dai jambo hili kweli limetokana na mtu huyu. Yeah.
Nini kimebadilika kwako kuanzia uwe na NANDY?
Vitu vingi.
Labda kwa niaba ya mtazamaji wako ama fans wako angependa kujua.
Yeah, just niko na amani sana ndani ya moyo. I'm very happy. Yeah, na furaha kubwa, niko na amani. Na what? Na vitu vingi ambavyo nilikuwa tofauti. Kuna vitu vingi sana vimebadilika, vingi sana. Yeah, tofauti. Mtu ambaye ananifahamu na anajua kuna vitu vingi tofauti, lakini kikubwa naweza kusema nina furaha tu zaidi. Hiyo ndo namuomba Mungu kila siku aidumishe, kwa sababu pia changamoto zipo kila siku, vitu vingi vinatokea, but mimi kwangu mimi kitu kikubwa kwenye maisha ni kuwa na furaha na amani. Kwa hiyo niko na furaha sana na yeah,
Zilipotokea zile ups and down, uliumia ama uliona ni kawaida sehemu ya maisha?
ups and down as in how?
Wakati uko karibu na NANDY, kuna wakati mlikuwa mko karibu, baadaye mkaja mkarudiana tena, kwako ilikuwaje?
No, sisi tulivyoachana, hamna mtu ambaye utaachana eti itakuwa tu poa poa.
Ili take time kukubaliana na hiyo, lakini ilibidi iwe hivyo na ikawezekana. Then baadaye mimi nilisahau, sijui kwa upande wake, mimi yani nilishaanza utaratibu mwingine wa maisha, ilishakuwa maisha mengine kabisa. Yeah, lakini Mungu bwana, yani sijui ikawaje tena ikawa hivi, na ni Mungu tu na nini yake, lakini ilifikia stage tu ambayo stage nzuri, kwa naweza kuendelea na maisha mengine, na alikuwa tayari ameshaendelea, kila mtu alikuwa ameshaendelea na maisha mengine. Yeah.
Ukiachana na huo mchongo ni kwamba issue nyingine ambayo Billnass ameachana na E-News ni kwamba sasa hivi haiwezekani yeye na NANDY ambaye ni mpenzi wake wakafanya kazi kwenye record label moja, kwa sababu kila mtu ana record label ambayo anafanyia kazi. Na Billnass anayo ya kwake na NANDY pia anayo ya kwake, ambao wote kwa wakati mmoja sawa wanakuwa wanajituma tofauti. So ikitokea wanafanya kazi kwa pamoja inakuwa ni ngoma tu, but sio kufanya kazi kwenye record label moja kama jinsi ambavyo watu wamekuwa wakidhani au wakitaka kufahamu zaidi kuhusiana na Das Mchongo. Das amenyosha kupitia E-News, Billnass.
No, ni ngumu kwa sababu NANDY ana The African Princess ambayo ni lebo yao ambayo ya kwake na anafanya kila kitu, na mimi LFLG ni na share zangu, niko mmoja kati ya watu ambao wanamiliki share zao, ni mmiliki mmoja kati ya wamiliki. Kwa hiyo ni kampuni nyingine na najitegemea na mfumo wake wa uendeshaji, na yeye ana kampuni ambayo ina mfumo wa uendeshaji. Kwa hiyo yeye anafanya kazi zake na sisi tunafanya kazi zetu, tunafanya kazi za pamoja, tunashirikiana sisi kama LFLG na The African Princess, ambayo sio kitu kibaya pia.
Kwa nini isiwe sasa? Kwa sababu nyewe wote ni wasanii ambao mna brandi kubwa na tayari mshafanikiwa katika industry ya Bongo Flava. Kwa nini hiki kitu kisije kuwa cha pamoja kama familia? Mnaogopa nini? Mnahofia nini?
No, ni namna ambavyo ilianzia hivyo, kwa sababu mimi na sehemu hizi ni kampuni zina vitu vingi, sio tu kama zilianzishwa tu, lakini zina mifumo yake ya kibiashara, kuna makubaliano, kuna vitu vingi sana. Hatuwezi tu kutoka kwa sababu sisi tuna mahusiano tuanzishe ya kwetu. So kuna makubaliano ya kibiashara, kuna mikataba mingi, kuna vitu vingi, umeona. Kwa hiyo sisi kama sisi tukifanya kazi zetu za pamoja tunaungana, haina haja, sio lazima iwe kampuni moja ya kifamilia. It means hii kampuni ikifeli tumefeli wote, lakini inapokuwepo kampuni hizi tofauti na tunaendelea, baadaye kutakuwa na matawi ya kampuni mbalimbali, umeelewa? Kwa hiyo tunakuwa pamoja, tunasapotiana, lakini mtu anaendeleza kile ambacho alianza nacho na anaendeleza alichoanza nacho.